Vizuri, niko salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Furaha Majivuno Kabaini.
Na kwa kweli una furaha kabisa.
Ndio, asante.
Leo umekuwa kwenye ibada?
Ndiyo, nilikuwepo.
Kichwa cha neno leo kwenye ibada ilikuwa ni?
Kichwa cha neno ilikuwa ni kurani
Kichwa cha neno kwenye ibada leo ilikuwa ni
kujitambua.
kujitambua.
Wala.
Mhubiri alikuwa nani?
Mhubiri alikuwa dada Mwenge Butale.
Naam, tuna maswali mawili labda ambayo tungependa kukuuliza. Kwenye Biblia kuna vitabu vya Injili ni vingapi?
Kuna vitabu vya Injili. Jamani, hapo kabisa imenichenga hapo kidogo.
Kweli?
Kweli.
Kwani kitabu cha Luka ni kitabu gani kwenye Biblia?
Kitabu cha Luka ni kitabu gani? Hamna kabisa hapo kabisa.
Hivi aliyeandika kitabu cha Mathayo ni nani kwenye Biblia?
Siwezi nikajitambua hiyo nayo hivyo hivyo.
Huwa na kawaida ya kusoma Biblia utaelewa hilo.
Haya, asante.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Linda Merveille.
Ulikuwa kwenye ibada leo?
Ndiyo, niliingia
Unashiriki kanisa gani?
na shirika kanisa la Methodiste Libre Paroisse Kimanga.
Wow, vizuri sana. Siku ya leo kichwa cha neno kwenye ibada ilikuwa ni neno gani?
Kichwa cha neno kwenye ibada ilikuwa kutengeneza.
Kutengeneza.
Ndiyo, ndiyo,
Kweli? Una uhakika na hilo?
ndiyo.
Mhubiri alikuwa nani?
Mhubiri alikuwa Mama Mwenge Butale.
Sasa kuna maswali mawili ambayo tungependa kukuuliza. Kwenye Biblia kuna vitabu ngapi vya Injili?
Kwenye Biblia kuna vitabu ine vya Injili.
Hebu vitaje.
Kuna vitabu vya Injili, kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Vizuri sana. Aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume ni nani?
Sio. Sio.
Hebu kumbuka kwanza.
Kitabu cha Matendo ya Mitume aliyokiandika ni Musa.
Matendo ya Mitume. Musa. Kweli? Asante sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Hallmark TV, nipo hapa ni kwenye kanisa la Methodist Huru parokia Nyamianda ambapo tumekuja kwa ajili ya Sunday Challenge. Kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo tupo tena na Sunday Challenge na nipo naye kijana mmoja hapa ambaye labda nitakwenda kuongea na mawili matatu. Kaka, jambo.
Jambo, salama kabisa.
Habari zako? Unaitwa nani kwa majina?
Inaitwa Benjamin Kimasi.
Leo umekuwa kwenye ibada?
Ndio nimekuwa kwenye ibada na tunatoka kwenye ibada.
Unakuwa na huduma gani kanisani?
Mimi kwa sasa sijakuwa na huduma, lakini nafikiria kuwa na huduma kanisani.
Leo mchungaji ameongelea kuhusu mambo manne. Nikumbushe mambo mawili katika yale mambo manne.
Mambo ya kwanza alisema kama tukomae kiroho. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili amesema wavuguvugu ambao wako katika kanisa. Watatu amesema wapelelezi wako katika kanisa. Hiyo ni mambo matatu ambayo nimeyashikilia katika kanisa ibada ya siku ya leo.
Na kuna maswali mawili ambayo ningependa labda kukuuliza. Hivi Malaki ni kitabu cha ngapi kwenye Agano Jipya?
Malaki, hiyo siwezi fahamu kabisa. Hiyo siwezi fahamu kama ni kitabu cha ngapi kwenye kanisa, siwezi fahamu.
Kwenye Agano Jipya, sio kwenye kanisa.
Kwenye Agano Jipya siwezi fahamu.
Na ni nani aliyeandika kitabu cha Warumi?
Sifahamu.
Kweli?
Ndipo
Sasa unachokifahamu kwenye Biblia ni nini haswa?
mimi nafahamu kitabu cha Yohana, nafahamu kitabu cha Kutoka. Hiyo nafahamu kwanza. Hii mavitabu mbili kwanza mimi nazifahamu katika.
Aliyeandika kitabu cha Yohana ni nani?
Aliyeandika kitabu cha Yohana ni Nabii Isaya.
Nabii Isaya. Kweli? Asante sana.
Asante.
Nipo naye mwanadada hapa ambaye ni dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Elizabeth.
Una huduma gani kanisani?
Mimi ni mwimbaji kanisani.
Kweli?
Ndiyo.
Leo umekuwa kwenye ibada.
Ndiyo.
Mchungaji ameongelea mambo mane.
Eti kwamba hayo ndio yanasumbua kanisa, ni mambo gani?
Watu wa kimwili, wapelelezi kanisani, watu wa kiroho na vuguvugu.
Kweli?
Ndio.
Mchungaji anaitwa nani?
Pastere la Grize.
Hebu niambie, Malaki ni kitabu cha ngapi kwenye Agano Jipya?
Malaki sijui hiyo.
Kweli?
Ndio.
Na aliyeandika kitabu cha Warumi ni nani? Aliyeandika waraka kwa Warumi alikuwa nani? Kweli hujui? Unachokijua sasa kwenye Biblia ni nini?
Takijua. Luka.
Kweli?
Ndio.
Luka. Aliandika kitabu cha Luka ni nani?
Luka mwenyewe.
Kweli?
Ndio.
Asante sana. Uwe na kawaida ya kusoma Biblia sana. Sawa?
Ndio.